Naam, hali gani na hujambo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV. Karibu sana tuendelee kufahamishana mambo mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo hii ninakusogezea habari inayomhusu Tundu Antipas Lissu juu ya mtazamo wake kuhusiana na mambo ya kisiasa, hususan uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwezi huu wa 11 nchini Tanzania na kuhusisha vyama mbalimbali ikiwemo chama tawala na vyama vya upinzani. Sasa leo hoja yake kubwa ilikuwa ni kuhusiana na mchakato mzima wa namna ya kuwapata wagombea wa serikali za mitaa, na yeye ametoa mtazamo wake, na kitu ambacho pengine kimeshangaza watu wengi ni namna ambavyo anakikosoa wazi chama chake cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Kwa mfano wakati wa press yake amesema wazi kabisa kwamba ndani ya Chadema kuna pesa chafu, pesa za rushwa, kwamba kuna pesa za rushwa zimeingizwa ndani ya Chadema ili kuratibu michakato mbalimbali ndani ya chama hicho. Lakini nikupitishe tu kwenye baadhi ya nukuu ambazo nimezinukuu kutoka kwenye press ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, makamo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wa Tanzania Bara. Na hapa alianza kwa kusema hivi: miaka 5 iliyopita kipindi kama hiki cha mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa, wa vijiji na vitongoji ulivurugwa kabisa. Kwenye uchaguzi wa mwaka 2019 asilimia zaidi ya 95 ya wagombea wa vyama vya upinzani waliunguliwa kila mahali nchi nzima, na asilimia 95 katika kila wagombea 100 waliowekwa na Chadema mwaka huo, wagombea 95 waliunguliwa kwa visingizio mbalimbali. Tulipiga kelele sana kwa miaka 5 tangu wakati huo nchi yote imekuwa ikiongozwa na wenyeviti wa vijiji na vitongoji na wajumbe wa halmashauri za vijiji na wenyeviti wa mitaa na wajumbe wa mitaa ambao hawajachaguliwa na mtu yeyote na hawakupigiwa kura hata kidogo, hawana baraka ya mtu yeyote. Hivyo imekuwa ni hivyo kwa sababu ya uchafuzi wa uchaguzi wa vijiji, mitaa na vitongoji wa mwaka 2019. Kufuatia uchafuzi huo tulipiga kelele sana, yani wao Chadema, kufanya mabadiliko katika katiba ya nchi, hususan uchaguzi na mfumo mzima wa uchaguzi. Haya ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aliyosema huko mkoani Singida. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema tunakutana kwenye kipindi kigumu sana katika siasa za nchi yetu. Miaka 5 iliyopita kipindi kama hiki, mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa, yani uchaguzi wa vitongoji, vijiji na mitaa ulivurugwa kabisa. Kwenye uchaguzi uliokuwa uwe wa mwaka huu 2019, asilimia 95 ya wagombea walianguliwa. Haya ni maneno ya Tundu Antipas Lissu, na bado akaendelea kwa kutoa hoja zake. Akasema, ukiniuliza mimi Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yani kwa upande wa Tanzania Bara, nikuambie ukweli wangu, kwa ukweli wa Mungu, nisizungumze mambo ya kisiasa tu. Ukiniuliza mimi kama uchaguzi huu kuna namna yoyote ile ya kuuokoa, nitakuambia haipo. Labda tuanze upya, tuanze mchakato wa uchaguzi upya. Utakuwa mtu wa ajabu kama utaamini kwamba huyu mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na CCM yake atakubali kuanza upya. Kwa hiyo hatuwezi kuanza upya kwa sababu hawa sio aina ya watu wa kujirekebisha. Kwa hiyo uchaguzi wa mwaka huu umekwisha. Mkitaka niwaambie, nitawaambia umekwisha. Hao waliobakia, yani masalia ya wagombea wa upinzani, watakao kwenda watakwenda kwenye uchaguzi, lakini uchaguzi huu umekwisha, umevurugwa, umechafuliwa. Huu ndio ukweli wa Mungu. Haya ni maneno ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Lakini pia hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema tunahitaji kujipanga upya. Kujipanga upya kuna maana gani? Katikati hapa tumedanganywa, tukadanganyika. Tumeletewa lugha laini ya maridhiano, tumeletewa lugha laini ya uongo, tukazungumzishwa kwa mwaka mzima na tukapigwa maneno na tukakubali kupigwa maneno, tukaacha hoja za msingi, za kudai katiba, mfumo mpya wa uchaguzi, tukaacha kuzungumza kwa nguvu habari ya katiba mpya, mfumo wa kidemokrasia wa nchi yetu na mfumo huru wa uchaguzi. Tukaingiziwa vineno neno vinavyosema hivi, msio hivi, wakali sana, mtapewa serikali ya nusu mkate, serikali ya umoja wa kitaifa, baadhi yenu mtakuwa mawaziri, wengine mawaziri wakuu labda, wengine mtakuwa makamu wa rais, wengine wabunge, mtapewa viti vya ubunge, na sisi msio wakali. Tukaingia laini.
Tukaacha kuwa wakali, tukaacha kudai mabadiliko ya kidemokrasia ya nchi yetu, katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, mfumo huru wa uchaguzi. Umeona? Tundu Antipas Lissu hakuishia tu hapo, akaendelea kwa kusema makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akizungumzia umuhimu wa chama chake kujipanga upya na kuacha kusubiri maridhiano ambayo hayajaanza na wala hayajazaa matunda mpaka sasa. Sasa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amekuwa yani niseme amekuwa mwiba kwa pande zote. Amekuwa mwiba kwa Chama cha Mapinduzi, lakini amekuwa mwiba kwa chama chake. Lakini Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu hakuishia hapa, akaendelea kwa kusema sisi Chadema ambao huwa hatuna hela za kuweka wagombea, nilikuwa naambiwa mji wa Morogoro wenye mitaa 200 hatujafikisha wagombea 100, lakini ukifuatilia chaguzi zinazoendelea za ndani ya Chadema kuna hela nyingi sana ni za kwetu. Anauliza, ni za kwetu? Kama sio za kwetu ni za nani? Na kwa maslahi ya nani? Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Yani hapa anamaanisha ndani ya chama chake, yani Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, anamaanisha kuna pesa chafu, yani kuna pesa zimeingizwa kwenye mfumo mzima wa upatikanaji wa wagombea na mchakato mzima wa uchaguzi wa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Sasa kuna maneno pia baadaye Tundu Lissu baada ya kutoa hoja zake na watu wamemsikiliza na nini, akahamia sasa kujibu hoja za Amos Makalla na Tundu Lissu, kwa sababu kuna hoja ya Amos Makalla akasema Tundu Lissu uchaguzi huu haumuhusu kwa sababu yeye hakujiandikisha, kwa hiyo alikuwa nje ya nchi. Kwa hiyo akasema maneno mengi. Sasa naona hapa Mheshimiwa Tundu Lissu akamjibu akasema, makamu mwenyekiti wa Chadema upande wa Tanzania Bara Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amesisitiza ya kwamba si kweli kwamba hawakujiandaa kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, bali mchakato huo umevurugwa. Umeona? Kwa hiyo anadai mchakato mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa umevurugwa. Na nani ameuvuruga? Yeye anadai ni TAMISEMI, yani wizara husika inayohusiana na mambo ya uchaguzi wa serikali za mitaa na serikali na chaguzi zingine, wamevuruga mchakato mzima wa uchaguzi. Na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amekuwa akishutumu moja kwa moja Chama cha Mapinduzi, yani CCM, kuwa wao ndo wameratibu uvurugwaji mzima wa mchakato huu wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa haya ni maneno, ni maoni au ni maneno au maoni ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Sasa kumekuwa na watu ambao wakitoa maoni yao. Mfano anasema ni huyu anaita New Mzalendo, anasema hivi, kuondoa rushwa TZ ni jambo gumu sana. Hapa anazungumzia ule hoja ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye anadai ndani ya chama chake kuna fedha nyingi ambazo zimeingizwa, yani anamaanisha pesa chafu, pesa za rushwa. Sasa kuna huyu mtu anaitwa anajiita New Mzalendo anasema kuondoa rushwa TZ, yani Tanzania, ni jambo gumu sana, maana Watanzania wengi ni maskini na upewa rushwa na kupewa rushwa wameona ni sahihi, na wengine wanaingia kwenye siasa kwa ajili ya pesa na sio uzalendo. So ikija hela yoyote unapokea. Na nikikumbuka maneno ya Hashim Rungwe alipohojiwa na Chifu Odemba na baki na tabasamu. Kuna mtu mwingine anaitwa Nguchiro anasema hii kitu ndio ilisababisha mpaka mchungaji Msigwa akahamia CCM. Chadema kwa rushwa ni paka na maziwa. Kuna mtu anaitwa Sort Out anasema kwa sasa kiongozi ni mmoja tu anayekemea rushwa nchi hii na ni Lissu pekee. Kiongozi mahiri na shupavu lazima akemee rushwa kwa sababu huyo ndiye adui mkubwa wa haki za wananchi na nchi zetu za Afrika. Kuna mtu anaitwa Mtumishi anasema kwa hapa tulipofika anafaa kuongoza Chadema kifalsafa. Kama hawezi kumpa mwenyekiti wampe hiyo mandate. Umeona? Kuna mtu mwingine tena akasema anaitwa Wizard anasema hivi Lissu ni mtu muhimu sana kwenye siasa za Tanzania. Umeona? Lakini pia ni kupitisha kwenye maoni mengine ya wadau. Wanasema kulingana na hichi ambacho Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amekisema. Kuna mtu hapa anaitwa Kaburu anasema tumeanza kuelewana ama bado? Umeona? Kuna mtu mwingine anasema hii heading, lakini waandishi wa habari mbona mnaacha kuuliza maswali ya msingi? Kuna mtu anasema bora kafa. Anasema hivi ni hivi CDM baadhi mlisha lamba ya asali, ndio maana haya yote yanatokea.
Ngoja nilewe, nitarudi na spana. Kwa wanaonijua wanajua huwa nimenyooka. Kwa hatua hii vijana wa Freeman Mbowe mjipange kuja kujibu hoja na spana. Kuna mtu anaitwa Josh anasema makamu anasema mwenyekiti kafeli, hakuongoza kuleta mabadiliko bali matamanio binafsi. Kuna mwingine hapa anasema hoja, anaitwa GMYTZ anasema hoja kuu na muhimu, upinzani waliziacha rehani na kuanza kupambania mabumunda, hela mbaya sana. Tume huru na katiba mpya zilikuwa hoja muhimu zenye kubeba uzito bwana. Na sasa haya ni maoni tu ya wadau. Kwa hiyo ni kusihi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV, usikae mbali na kurasa zetu za mitandao ya kijamii ili uwe wa kwanza kupata taarifa nyingi na nyingine muhimu zaidi kama hizi. Chao.